Naam, natumai buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa dakika chache za kuangazia machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kuangazia Kurasa kwa hili. Mkurugenzi msaidizi wa ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia maendeleo ya sekta binafsi na uwekezaji nchini Tanzania, Bwana Ezam Maponda amesisitiza utayari wa serikali wa kushirikiana na wadau katika kubuni mipango ya maendeleo. Akiongea leo jijini Dar es Salaam wakati wa kongamano la kujadili rasimu ya sera ya maendeleo ya sekta binafsi nchini Tanzania, Bwana Ezam amesema ili kufanikisha maendeleo ya sekta binafsi nchini ni lazima kuwepo kwa ushirikiano wa karibu kwa lengo la kuweza kuboresha sekta hiyo.
Na ili uweze kuishirikisha sekta binafsi vilivyo, ni lazima uwe na mwongozo mpana unaoonyesha kwamba hiyo sekta binafsi unaishirikishaje. Na katika huu mwongozo mpana unaonyesha majukumu ya pande zote mbili, kwamba serikali itafanya 1, 2, 3 katika yale maeneo ambayo ni ya kimsingi kwa ajili ya serikali, na 1, 2, 3 katika yale maeneo yanayohusiana na sekta binafsi. Kinachotakiwa na ambacho serikali inasisitiza ni ule ushirikiano wa pamoja unaowezesha majadiliano yenye manufaa kwa pande zote mbili.
Tuendelee na Kurasa. Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM umeitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini Tanzania NEC kutumia changamoto zilizojitokeza katika uandikishaji wa wapiga kura nchini kuhakikisha uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba mwaka huu unafanikiwa na kuwa wenye kuzingatia misingi ya demokrasia. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, kaimu katibu mkuu wa UVCCM nchini Shaka Hamdu Shaka amesema katika zoezi la uandikishaji wapiga kura kulikuwa na kasoro nyingi ambazo hakuzitegemea, hivyo si vyema zikajirudia, huku akilitaka jeshi la polisi nchini kulinda usalama wa wananchi kwa kuzuia vurugu zote zinazoweza kujitokeza.
Tunachukua nafasi hii kulitahadharisha jeshi la polisi na kuwataka wasimamie wajibu wao wa kulinda usalama wa watu na mali zao, ikiwa ni pamoja na kudhibiti toka sasa vitendo vyote viovu na vya uvunjifu wa amani. UVCCM hatutakubali kuona wananchi wakifanyiwa vitimbi, dharau au kukebehiwa. Hapo ndipo tutakapojihami ikiwa polisi hawatatimiza wajibu wao wa kisheria.
Tuhitimishe Kurasa kwa hili. Ubalozi wa Ireland nchini Tanzania umewataka wasomi waliobobea katika kilimo, afya, lishe pamoja na utawala kujikita katika kufanya tafiti zitakazosaidia kuboresha sekta hizo hapa nchini. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na balozi wa Ireland nchini Tanzania Fionnuala Gilsenan wakati akitangaza kuwadhamini wanafunzi 10 wanaokwenda nchini Ireland kusoma namna ya kufanya utafiti pamoja na kuwatunuku vyeti wanafunzi waliohitimu kozi za tafiti katika sekta hizo.
Ukiangalia vipengele vya programu yetu ya Ireland hapa Tanzania, tunashughulikia sana mambo ya kilimo, mambo ya afya, mambo ya malisho na sio mambo ya malisho, labda ni lishe. Na sasa kwa sababu sisi tunaona umuhimu wa mambo haya, tunataka pia kuwasaidia hawa wa Tanzania ambao wanashughulikia katika sekta hizi kupata utaalamu zaidi.
Gani ambao unanufaika nayo?
Nimenufaika kwa sababu ilikuwa ni ndoto zangu, hasa nilikuwa napenda sana kujua namna ya kufanya utafiti, na kitu ambacho nimefaidika sana katika masomo yangu, nimejua kutafiti hasa magonjwa kama malaria na magonjwa haya ya minyoo ambayo yanasumbua sana.
Shirika nalolifanyia kazi ni shirika la kuleta maendeleo, specific ni uelewa na uwajibikaji kwenye sekta ya afya. Kwa hiyo mimi nikiwezeshwa, maana yake sasa nitaweza kufanya kazi vizuri na mwisho wa siku tutaweza kupata maendeleo na huduma bora.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache miongoni mwa yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha Kurasa, jina langu Steven Mumbi, nikutakia utazamaji murua wa vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.